Unakumbuka taarifa za Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto ya mkutano wake kuto kufanyika katika Singida mjini pale, na akawa amezungumza kwa upana wake, na mara baada ya kuweza kuzungumza Tundu Lissu aliweza kusema kwamba wameamua kunizuia kufanya mkutano hapa, sielewi ni kwa sababu gani, lakini ameendelea pia kuendelea kufuatilia. Siku ya jana ilipaswa kuweza mkutano ule ufanyike katika Singida mjini kule ambapo alikuwa ameomba utaratibu wote, na baada ya hapo akanyimwa sehemu ya kuweza kufanyiwa mkutano. Tundu Lissu aliweza kuibua mambo mengi ambayo ukifuatilia moja kati ya video ambazo tumeposti sisi kama Baharia TV basi utajifunza kitu kupitia hizo video. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa Askofu Mwamakula, yeye ameandika moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na hii namna ambavyo alikuwa amemnyima sehemu ya kufanyia mkutano Tundu Antipas Lissu. Sasa hapa ananukuu kile ambacho amekiandika Askofu Mwamakula kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X. Amesema hivi: kuzuia mkutano hadhara wa Mheshimiwa Tundu Lissu kule Singida mjini ni weredi wenye madhara makubwa. Waambieni wahusika kuwa Askofu Mwamakula amesema, oneni aibu. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyasema Askofu Mwamakula mara baada ya kusikia hizo taarifa ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba Tundu Antipas Lissu amenyimwa sehemu ya kufanyia mkutano. Sasa kuna walimwengu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema harakati za ukombozi wa taifa ni ngumu sana, hasa pale unapokuwa na viongozi katika jamii wasiojielewa. Inabidi kwanza fikra zetu zibomolewe. Sioni mantiki ya kuzuia mkutano wa hadhara wa chama cha upinzani. Sioni haja ya kumtumia dola kudidimiza juhudi za ukombozi. Mwingine anasema ukiona hivyo ujue dawa imeingia, wameanza kutoa milio. Mwingine anasema sio waambie wenyewe, na wewe kinachokufanya usiwaambie ni kitu gani? Ama ni kitu ambacho unakiogopa pengine na sisi kitakuja kutuletea madhara, au wewe unaona kitu gani ambacho kinakufanya wewe ushindwe kuambia moja kwa moja, halafu tutume sisi tuende tukawaambie. Watu wengine wameendelea kusema kwamba mimi ninachoona hapo ni kama siku zinahesabika hivi, hakuna mtu ambaye atakuwa anaogopa kwa hicho kitu ambacho mmeendelea kumtishia. Mwingine anasema Askofu Mwamakula, kwa nini umekuwa ukiendelea kusema kupitia sisi? Kwa nini usiwafuate wewe kama wewe wazungumze nao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, sio kututuma sisi, sisi tutamfikishia mtu gani? Mtu mwingine akasema kwamba hayo ambayo unayaona wewe ni mambo ambayo ni tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakiamini. Sasa kwa nini wewe usiende kuweza kuhakikisha unawapatia taarifa mwenyewe kuliko sisi ambaye pengine yakatukuta ya kutukuta? Kwa nini usipeleke taarifa hizo wewe kama wewe? Hayo ni maneno ya watu ambao walikuwa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuona kwamba ule mkutano wa Tundu Antipas Lissu umeweza kusitishwa mara baada ya kunyimwa sehemu ya kufanyia mkutano huo. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Anaingia, mshangilieni Mheshimiwa Tundu Lissu. Anaingia sasa Mheshimiwa Tundu Lissu, mshangilieni ndugu yangu. Huyu ni mwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anaingia katika viwanja hivi. Asante. Sasa naomba sasa tusikilizane. Naomba magari sasa, naomba magari yajipange, yarudi nyuma, tupange watu sawa. Naomba gari ya nyuma irudi nyuma, tuanze kupanga watu, tuendelee na itifaki. Asante. Naomba sasa gari. Asanteni sana. Leo tumekuja, tumeongozana na viongozi wa kitaifa.
Mlivyotambulisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.